Yaani we mida yote umekaa tu hapo eh. Kama mtoto asozaliwa ameokotwa kwenye vita. Nimeenda maregesho, nimerudi, vyombo hujaosha. Hivi mtoto unanitafuta nini we? Nimeenda kwenye maregesho, nimerudi, bado tu umekaa hivyo, vyombo unaosha saa ngapi? Wewe nahisi umetumwa.
Ha? Wangu. Mama, kuna nini kinaendelea hapa?
Sio hivyo mwanangu, mi namwambia kila siku, kwa hali yako sio wa kukaa hapo nje. Mi nilikwambia mwanangu, kwa hali hiyo sio wa kukaa hapo kuosha vyombo. Utanifanya mimi wote wanione kama. Twende ndani mwanangu, twende mamangu, inuka. Utanifanya wote nionekane. Twende baba, tukaongele ndani, twende, twende babangu, twende, twende, twende babangu. Mambo yenyewe nje itaonekana kama mimi ndio hivyo tena mwanangu.
Matatizo mwanao najua.
Hamna baba, njoo tuongele ndani, majirani nje huko.
Kwa babako kiuno chako hakina shanga. Naita ubabe kwenye utawala wa Chuga. Takupaka mafuta ya mgongo kwa babako usije ukuogopa ichata. Kanyora.
Unajua binadamu bwana, ile nakwambia wewe anakunywa pombe, mimi nakunywa hela kwa pombe zangu. Hakuna kufuatilia maisha hapa mjini. Na mimi nimegundua kitu kimoja, nikinywa pombe, kumbe nikinywa pombe, nikinywa pua langu pombe langu la vimba. Ndio mambo ya vimba. Maisha mpaka najua kuongea. Sasa mimi siachi pombe, nakunywa naelewa mpaka basi, na siachi pombe mpaka yule mtu mwenye kwenye kona yake ashushe mikono, ndo naacha pombe. Eti, alafu kumbe nikinywa pombe naongea Kiingereza, alafu anasema Kiingereza rahisi tu, mbele unaongeza SPS. Makabichi makabichi hizi, viazi viazi hizi. Kweli kabisa. Sema pombe ya leo mama Ashura, hatari sana, amekoleza mpaka akili yangu inavurugika. Mambo mrembo.
Poa.
Mashallah. Wewe umeumbika sana.
Tulia. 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 Tulia.
Nilivyokuona moyo wangu umefanya pa, ukaanguka, nikaukota nikaurudisha. Mashallah, mtoto umeumbika.
Hebu acha kuzunguka basi. Unataka nini?
Sasa hapo ndo nilikuwa ninaupataka. Mimi kwa nazunguka kweli. Mimi hapa nakupenda. Nakupenda mrembo.
Wewe hapo umekuja pombe chako utanipenda mimi una hela.
Hii yenyewe ngoja nishtue kwanza nipate akili.
Una shilingi ngapi bwana usizunguke?
Mimi hapo hela sio shida zangu. Ngoja nikupe wewe, eti ungesema magari sina, hela sio shida zangu. Mimi na 300.
Wewe unachekesha.
Hivyo.
Sai.
Mambo ni yetu.
Kama kawaida mwana, vipi ulipotoka huko?
Choka. Mambo ni gwara. Hivi mnapala wote udondoka hapa.
Yaani tangu huyo ulipoelekea majanga hajakuja tena mtu mwingine wote. Manyungu hajakuja.
Sasa nimekutana na ule askari nyongo teka mtimua.
Huyo askari wake amekaa kikuja kuja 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 mbaya. Fanya nini?
Sema ule faa imemtimua isezi zigo langu ile hapa nimepata.
Sasa hapo ndio safi mwanangu.
Mali yangu iko hapa.
Safi sana. Kwa hiyo tunafanyaje?
Vipi mazao uko ndichi?
Yupo ndani huko si unarekebisha nini? Kitataalamu atajua mwenyewe. Hebu ngoja kwanza basi. Sasa fanya kwanza kitu kimoja tu. Nige moja.
Ah, injao ni madharau.
Wewe fanya hivyo atagombani.
Hao ni madharau aisee jingi.
Sinya yote baba yake.
Mpaka sasa hivi nakuda hii salasi kasolo bu naita madharau kisa mimi mwana wako daima ila yote yote mna kitu kama hiyo.
Basi ngoja.
Unipe dawa moja au wami sasa hivi uondoke.
Sasa pigo gani hizo naletea kisa kula bule na lala bule.
Basi fanya hivyo.
Ah, sasa dingi unafeli bana.
Yote kimoja bana.
Sema hii ni ya mwisho.
Sawa.
Hairudiwi baba.
Sawa.
Hiyo kero kero sitaki tena.
Sawa.
Ndio.
Sawa.
Nikitolea unatoa mwenyewe.
Wewe toa bana. Umri ushaenda taimwaga tu.
Hiyo 300 si ya kuniachia hiyo.
Kuna sasa wewe unataka shilingi ngapi?
Ah, ongeza hapo hiyo jero.
Jero basi sio poa. Nitamaliza kama chizi. Mimi naongeza 200 na kuwa jero. Au unasemaje mrembo? Tuondoke tukabaruze. Ule hii hapa jero.
Ongeza bwana. Ongeza nyingine. Ulio poa kabisa.
Jero.
Ah, ongeza hela nyingine hapo. Jero yako nisimamishe hapa muda wote, afu hiyo nyingine ndio tutaenda kumaliza.
Acha kupenda hela kama mfuko. Hiyo hela kutosha kabisa.
Ongeza hiyo buku.
Pia nikwambie
Hii jero ya kunisimamisha hapa.
wewe unapenda hela kama mchaga. Sema sio swala kwa sababu chombo yenyewe imenyooka.
Ongeza hiyo.
Acha nipone pasue tu mama. Basi huku ya.
Hapo buku jero tuondoke.
Hapo poa. Basi nitamaliza kama chizi. Si hapa hapa baridi au?
We subiri kwanza bwana. Mtu unanuka pombe, mtu twende. Kama hutaki niondoke na hela yako yenyewe.
Sasa mbona nyanyasa afu mmetoa hela.
Twende basi.
Baridi basi. Twende tuondoke. Huko kumbe huko. Tuondoke basi. Nakaa nyuma kabisa. Mmetoa buku jero kubwa wewe.
Subiri.
Nakaa nyuma tunafika.
Kimenifunza kitani, kimenikuza kitani, tangu mtoto kitani, mpaka nakuwa kitani.
Nani chai chanya.
Sehemu na kibiriti yenyewe njiti imebaki moja. Una light hapo ilo baki.
Wewe kosi iko iko. Ukishinda nipe mimi baia ya mwenyewe.
Fungo. Fungo dingi.
Ah, chenyewe ni dry baba.
Nakonyaga
Dingi.
Uko baba. Kito dry. Kito dry. Vipi hapo?
Yenyewe.
Mzee Kiwala, Mzee Kiwala, mume wangu, kabati limeanguka.
Na wewe ndani na kata.
Acha shobo. Naruka ukuta hapa. Mwambie mwanangu bwana.
Kitani kwetu nenono wanasema ndio, kitani kwetu kinuna wendo kisusio, kitani kwetu kigodoro neka kwa kalio, kitani kwetu pati penzi umwage salio.
Mke wangu. Unafanya nini sasa? Fanya haraka basi bwana. Ah, wewe umesema kabati imeanguka na Mungu abonga shauri tu nje huko. Uko wapi?
Yaani leo ishakuwa ni rafiki yangu yani da. Hapa nikisema niende mtaani uongo. Rafiki yangu da.
Tulia sio.
Oa mende, mende, mende.
Tulia. Tulia.
Oa mende.
Vipi sio? Haina kujua wala tena ni majina usiku.
Ah, bidi hapa.
Vipi?
Oa mende, bidi hapa. Bide bidi hapa.
Vipi? Vipi nyota ng'ambo mbona mnaingia huku tawaweza tupo kwenye mingo masewa vipi nye? Nyota wapi nye? Hiyo si bile bile mtoto ng'ambo huko umefuata nyota wapi tupo kwenye mingo. Vipi sio chai nini? Mbona hivyo na dua dua nini chai nini sio?
Oa mwanangu na zeshe hizo.
Hapo na mapepe zeshe ni nini sisi tupo kwenye mingo hapo mnachukulia poa mjue ni watoto je saa 8 unaandaanda uongo.
Oa. Mwanangu leo mishale fulani nimeleta na mizozo na Chuga rafiki yangu.
Chuga.
Ana dada yake, ana huyo huyo ana dada yake alikuwa Kenya, sio sasa kaingia huku mimi sijui.
Chuga chuga mtoto wa kata bongo. Eh, ndio za kione.
Nimemkuta na koba yake mimi nimelila rafiki yangu. Unajua?
Ndio za kiaunda au sio?
Chuga akapata habari kama mimi ndo nilochukua ile koba.
Eh,
Ikabidi aanze kunisaka. Yo, we, tafuta tafuta. Oa nimekutana naye kanitimua kinoma noma, mimi nimelibwaga lile koba kaishi nalo, lakini sinamjua Chuga kama nalo mbaya.
sema nini mbona ndio mimi naleta Chuga mayo vipi? Sema nini angalia mbona maisha usiku au vipi sio? Mbona maisha usiku wa makini au vipi? Uje mtoto wa ng'ambo ujue bwana. Wewe umetoka ng'ambo ujue kwani kwa tumbo umekuja mkunduge ujue. Alafu maisha usiku saa 8 au vipi bwana? Kwa hiyo Chuga ndo anakutema pepe unaandalanda unakimbia kimbia uongo.
Yani Chuga ananisaka kinoma.
Hapo unajua umekuja bichi langu, ujue mimi ndo bichi langu ile hapa wenyewe la ukanda wa jomba, si unajua na ukuja, si unajua maisha bongo, mbona unajua fresh umekuta usiku, ujue si unajua zina force. Au vipi sio? Mbona maisha usiku wa makini au vipi?
Kwa hiyo Chuga kutafuta hela kiuno sio? Anataka nini Chuga? Anataka koba, anataka nini koba sishamrudishia.
Koba ni shampela, si unamjua Chuga mtu wa noma. Mimi yani hapa naona ukamu kwenda kulala mtaani, najua anaweza akatimba yule rafiki yangu.
Analeta miziki au vipi? Anaweza kata miziki. Usio mchawi sema kusikilizia au vipi?
Oh, mimi mchawi sehemu ya kumbonji rafiki yangu.
Chasema kula au sio? Sema ngaso chasema kula afu nakula nakupa utawala ndio unacholesha ufahamu ujue.
Ah, ina maana uniamini rafiki yangu?
Sema asubuhi nafutika au vipi?
Baridi.
Umeona sasa? Mimi nakupa utawala na kuleta mapepe na kucholeshana. Unaenda kusikiliza utawala au vipi?
Baridi.
Baridi tusambe.
Koda nenda kumbonji mtaani kwako.
Unauliza tunaondoka unabaki hapo hapo.
Baridi kaka.